Tunapozungumzia kuhusu maudhui, maudhui yakiwa ndio uti wa mgongo, inamaanisha kwamba insha haiwezi kamilika bila maudhui. Je, maudhui ni nini? Maudhui ni nini? Maudhui huu ni ule ujumbe ambao sasa tunafaa kuandika kutegemea na hitaji la swali. Uti wa mgongo ukiwa umelegea, mtu anaweza akatembea vizuri? Hawezi tembea kwa safari ambayo ni ndefu, atatembea safari ndogo, kisha baadaye afanye nini? Najaribu kusema nini? Nazungumzia kuhusu maudhui. Wingi wa maudhui utachangia alama nyingi za mwanafunzi, na tunasema kwamba haya hasa ndiyo majibu ya swali, kando na hayo mambo mengine yote. Tunapozungumzia kuhusu maudhui, maudhui ni kama nyama ndani ya kitoweo. Tunajua vitoweo ni vya aina tofauti tofauti. Kuna kitoweo cha viazi, lakini bila nyama ndani kitoweo kitakuwa tamu kweli? Nazungumzia kuhusu maudhui, kumaanisha kwamba insha haiwezi kamilika bila maudhui yenyewe. Ni mambo yapi ambayo tunatarajia katika maudhui? Kwanza kabisa, hoja ziwe 8, 10 au zaidi. Hoja ziwe 8, 10 au zaidi. Kitoweo chetu cha nyama. Kitoweo kikiwa na nyama za kutupa tupa tu, nyama chache kama zile ambazo unaonanga mkitafuta mkiwa katika chumba cha maakuli, ni kitamu kweli? Na katika hicho kitoweo mkiwekewa nyama nyingi ndani, ni furaha kweli. Kwa hivyo pia na sisi tukiona maudhui yakiwa mengi, inakuwa furaha kwetu sisi wale ambao tunaangalia kazi yenu, maana tunafahamu kwamba hawa wanafunzi kwa kweli wamefunzwa na mwalimu. Hoja zinasema kwamba hoja ziwe 8, 10 au zaidi. Kila hoja ielezewe katika aya yake. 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 Je, mwanafunzi akichukua tu hoja zake 10 aziweke tu katika aya moja, kisha baadaye aendelee tu na kuandika maneno yake, hiyo kazi itahesabiwa kwamba hoja yake ni moja. Katika maudhui tunafaa kutanguliza hoja katika uandishi wetu wa insha. Tumeanza kuandika aya ya kwanza. Ni mambo yapi ambayo tunatarajia? Hoja ijitokeze katika sentensi ya kwanza. Andika hayo maelezo. Hoja ijitokeze katika sentensi ya kwanza. Hoja ijitokeze katika sentensi ya kwanza na kufafanuliwa kwa kutolewa mfano mwafaka, na kufafanuliwa kwa kutolewa mfano mwafaka, na ifafanuliwe kwa kutolewa mfano mwafaka. Kwa mfano, swali la mwaka uliopita lilikuwa linahusu vile ambavyo wasafiri wanaweza kuhakikisha usalama barabarani wao wenyewe. Watembeaji watahakikisha usalama namna gani? Tumesema kwamba hoja ijitokeze katika aya ya sentensi ya kwanza. Kwa hivyo mimi kama Nitaandika namna gani? Nitaanza kwa kusema kwamba ni wazi kwamba mtembeaji barabarani anafaa kuzingatia vivuko vya barabara. Hapo nimetaja. Kisha baadaye nianze kufafanua. Vivuko hivi vimewekwa pale kwa ajili wa wale ambao wanatembea kwenye barafu, ili waweze kuepuka msongamano wa watu au msongamano wa magari. Hayo ni maelezo ninatoa zaidi. Maana yake ni gani? Nisianze kwa kutoa maelezo kisha baadaye nianze kupandika hoja ndani ya maelezo. Kazi yako haitakuwa nzuri. Dokeza hoja kisha baadaye toa mfano au fafanua. Ili hoja yako iweze kueleweka, ni mambo yapi ambayo tunatarajia? Kuna huu mfano ambao unaitwa them. Them hapa, hiyo ni katika hizo hapo ni katika aya zetu. Taa inasimamia toa hoja. Toa hoja. Eleza, toa mfano. Hiyo ni katika uandishi wa, hakikisha kwamba umetaja hoja, umeeleza na umetolea nini mfano. Itakusaidia ili kuhakikisha kwamba insha yako ina urefu wa kutosha. Nyingine, tuna mfano mwingine ambao unaitwa hosa. Hosa inamaanisha kwamba ni hoja, kisha baadaye tuandike sababu ambazo zinafanya hiyo hoja ikamilike. Nyingine inaitwa homisa. Homisa. Katika homisa, homisa imesimamia hoja, mfano na sababu. Hoja, mfano, sababu. Hoja, mifano, sababu. Hapo ni katika aya. Namaanisha nini? Tuepuke kudokeza hoja. Kudokeza hoja ni kuandika hoja ambazo hazina maelezo, kuandika hoja ambazo hazina mifano, kuandika hoja ambazo hata hauwezi kuelewa. Ili hoja iweze kueleweka vizuri, hakikisha kwamba kuna hoja, kuna mfano, kuna sababu. Kuna hoja, kuna maelezo, kuna mfano. Kwa hiyo them na homisa ni nzuri sana. Jambo lingine, kila aya iwe na mstari mitano. Kila aya iwe na mistari mitano. Ikienda sana sentensi. Kila aya iwe na sentensi tano. Kila aya iwe na sentensi tano. Maana yake ni kwamba katika maelezo, kila mada yetu ambayo tunaikuza tumetaja, hakikisha kwamba umetoa maelezo pamoja na mifano na aya yako imekamilika kwa kutumia sentensi tano. Ukitaja kwa kutumia au ukiandika aya ambayo ina sentensi mbili, sentensi ambazo zimekamilika, inamaanisha kwamba mwanafunzi huyu hajajieleza kwa wazi na alama zake zitakuwa duni. Kipengele kingine, tanguliza maudhui yenye uzito. Tanguliza maudhui yenye uzito yanayoeleweka vyema. Tanguliza maudhui yenye uzito yanayoeleweka vyema. Tunaposema kwamba utangulize maudhui yenye uzito, ni uzito upi ambao tunazungumzia hapa?
Yanayoeleweka vyema namna gani? Kulingana na mtazamo wako, je, ni hoja gani ambayo unaweza kuielezea bila kutatizwa? Hizo ndio hoja ambazo tunafaa kuziandika, na hoja hizi ziwe na uhalisia kulingana na ile mada ambayo umepewa. Je, tunapotanguliza zile hoja ambazo zina uzito, adhabu yake ni ipi? Tunapata kwamba hoja ambazo ni nzito hunata mtahini yule ambaye anaangalia kazi yako, anaona kweli huyu mwanafunzi anaelewa kile ambacho anakiandika. Kwa hivyo umeanza tayari kumpea mtazamo ambao ni chanya. Alama zako zimeanza kupanda tu katika mawazo ya mtahini. Nasema kwamba tuanze na zile hoja ambazo ni nzito, hoja ambazo tunazielewa vizuri, hoja ambazo tunaweza tukizifafanua kwa kutaja, kueleza na kutoa mfano. Zisiwe zile hoja ambazo ni za kutafuta tu au za kutapatapa katika uandishi wetu. Kipengele cha pili ni msamiati. Kipengele cha pili ni msamiati. Msamiati tumesoma kwa muda mrefu. Tunapozungumzia kuhusu msamiati, tunapata kwamba ni jumla ya maneno pamoja na istilahi ambazo zinatumika katika lugha husika. Tunapozungumzia kuhusu msamiati, tunamaanisha kwamba ile lugha ambayo inaweza mnata yule ambaye anaangalia kazi yako. Baadhi ya msamiati pamoja na istilahi ni kama methali, tashbihi, stiari, jazala, taswira, nahau na kadhalika. Mambo haya tunapata kwamba au msamiati hiyo inachangia mwanafunzi kupata alama ambazo ni za juu zaidi katika uandishi wake. Tuandike haya. Msamiati bora hudhihirisha ukomavu wa lugha. Msamiati bora hudhihirisha ukomavu wa lugha. Msamiati bora hudhihirisha ukomavu wa lugha na huchangia alama za juu, na huchangia alama za juu, na huchangia mwanafunzi kupata alama za juu zaidi. Lakini makosa ambao wanafunzi wanafanya ni wakati ambapo unapata kwamba wanapachika tu kwa sababu wameambiwa kwamba watumie msamiati, wanaanza tu kupachika msamiati ambayo haina uoano wowote na ile mada ambayo umepewa. Bora tu mwalimu alisema kwamba tutumie msamiati. Kwa mfano, unapata mwanafunzi akisema kwamba nilitembea haraka haraka, maana polepole ndio mwendo. Si mwanafunzi amejichanganya? Kwa hivyo tutumie msamiati ambayo inaoana na mada husika. Usipachike msamiati usioelewa maana yake. Usipachike msamiati usioelewa maana yake. Usipachike msamiati usioelewa maana yake. Pale katika chumba cha mtihani, katika kanseli ya NEC, mtahini lazima, kila mtahini ana kamusi. Kwa hivyo ukiandika msamiati ili kumchanganya tu, ataona tu ni msamiati bora. Lazima atajaribu kutafuta neno hilo kwenye kamusi, nione kama neno hilo kweli linaoana na mada. Kuna ile lugha nyingine ambayo wanafunzi wanaandika, unashindwa kuielewa. Ametafuta tu msamiati lakini anaupachika tu bila kujua. Utachangia alama ambazo ni duni. Vile vile katika Msamiati, na washauri tu msitumie misimu. Misimu yale maneno bado ambayo hayajakubaliwa kwenye kamusi, lakini ni lugha tu ya Kiswahili. Hapo utatolewa au alama zako zitadumishwa. Yale maneno ambayo yanachipuka tu ya kutumika tu kwa muda na kisha baadaye kupotea. Kwa mfano ile ya kusema kwamba ikafika mahali nikasota, ni lugha yenu, lakini hiyo lugha imeswahilishwa katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hutatoka pale ukisema kwamba mimi niliweza kuandika vizuri vizuri. Epuka. Vile vile epuka matumizi ya lugha ya Sheng. Epuka matumizi ya lugha ya Sheng. Lugha ya Sheng sio msamiati bora. Lugha ya Sheng sio msamiati bora. Kwa mfano, naanza kusema kwamba mzae akanituma akaniambia kwamba niende ninunue nini. Umetumia neno mzae hapo, ni lugha yenu ya kienyeji, na hiyo lugha haikubaliki katika uandishi wa insha. Nyinyi wenyewe ndio tu mnaielewa. Vile vile tunashauriwa kwamba tuepuke kutumia utohozi, kulazimisha neno litamkike katika lugha ya Kiswahili. Usilazimishe neno liwe la Kiswahili kama neno lenyewe halijafanyiwa utohozi. Ukiweka utohozi, neno hilo tu litatolewa na sentensi yako itakuwa na pengo kwa sababu halifai. Kwa hivyo unatumia tu ule msamiati ambao unaelewa. Tuko pamoja? Jambo lingine, epuka tafsiri ya CCC, tafsiri ya moja kwa moja. Epuka tafsiri ya CCC. Kwa mfano katika lugha ya Kiingereza, sijui hii haiko katika lugha ya Kiingereza. Lugha tu vile ambavyo mnaelewa. Kusema kwamba nilikalia mtihani huo na nikaufanya vizuri sana. Nikuzungumza namna hiyo ninyi mnaelewa, si ndio? Lakini kukalia mtihani ni lugha ya Kiswahili? La hasha, utatolewa makosa. Huo ndio msamiati wa CCC, tafsiri ya moja kwa moja. Badala yake tunafaa kusema kwamba nilifanya mtihani, sio kukalia mtihani na mambo mengine. Je, misamiati hii tutaipata namna gani? Vile ambavyo tunaendelea kusoma vitabu, kwa mfano vitabu ambavyo tunavisoma vya Kiswahili, kuna Bembea, kuna Mapambazuko, kuna Nguu za Jadi. Vitabu hivyo tunavyovisoma tumakinike sana, vinatuonyesha ueledi wetu wa lugha. Kwa mfano tukiingia katika sura ya kwanza, ukurasa wa kwanza, tutazame tu namna ambavyo mwandishi ameonyesha ule umbuji wake wa lugha. Anasema kwamba Mangwasha aliwaza usiku kucha, hakupata hata lepe la usingizi. Starehe ya usingizi itoke wapi ikiwa vurumai na mahangaiko yalimwacha fukara, mkata asiye na mbele wala nyuma. Aliwatazama wale watoto wake. Unasikia msamiati ambayo inatumika huku? Mangwasha aliwaza usiku kucha, badala ya kusema kwamba Mangwasha aliwaza usiku wote. Umeona tofauti? Tukiendelea tunaambiwa kwamba hakupata hata lepe la usingizi, lepe la usingizi. Mwanafunzi wa kawaida angesema kwamba hakupata usingizi kabisa. Msamiati bora. Tunaambiwa kwamba vurumai na mahangaiko yake yalimuacha fukara. Mwanafunzi angeandika kwa lugha ya kawaida angesema kwamba rabsha au shida zilimwacha maskini. Kwa hiyo msamiati bora inachangia alama za juu zaidi katika uandishi wa insha.
Kipengele kingine cha tatu,